Benchi la ufundi la Simba ambalo lipo chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchika limezuia mauzo ya beki wao wakati Mkongoman Henock Inonga. Henock Inonga huyo ni kati ya wachezaji wanaounda kikosi cha Kongo ambacho kimefuzu hatua ya robo fainali ya Kombe la Mataifa Afrika, yani AFCON, huko nchini Ivory Coast baada ya kuwaondoa wa Misri katika hatua ya 16 bora kwa njia ya penalty. Nyota huyo akiwa katika michuano hiyo nchini Ivory Coast, tetesi zinasema kwamba club ya RS Berkane ya nchini Morocco imeonyesha nia kubwa ya kumhitaji beki huyo anayeunda kikosi cha kwanza cha DR Congo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Bongopods Jumatano, Benchika amezuia beki huyo kuuzwa katika klabu yoyote huku akiomba uongozi umuongezee mkataba mwingine wa kuendelea kubakia hapo Simba. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba sababu ya kocha huyo kuzuia kuuzwa kwa beki huyo ni kutokana na kuwepo katika mipango yake ya muda mrefu ya kuendelea kubakia hapo ili kufanikisha malengo yake aliyoyatoa ya kubeba makombe yote wanayoshiriki kwa kuanzia msimu huu. Henock Inonga ni kati ya wachezaji waliopo katika mipango ya muda mrefu ya kocha wetu Benchika ambaye amezuia kuuzwa kwa beki huyo katika msimu huu. Hivyo hatouzwa kwenda popote katika msimu huu, badala yake ataendelea kubakia hapa Simba kutokana na kiwango chake ambacho anacho hivi sasa. Pia wapo wachezaji wengine ambao kocha ameshauri kutoondoka hapo, huku akishinikiza kuwaongezea mikataba mingine kwa wale inayokaribia kumalizika. Alisema hivyo mtoa taarifa huyo kutokea Bongopod. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba Henock Inonga yupo na ataendelea kuwepo pale Simba, kwani mchezaji mwenye mkataba wa kuendelea kuwepo hapa. Ngumu kumwachia kwa sasa mchezaji aina ya Henock Inonga, alisema hivyo Ahmed Ali.